Assalamu alaikum, karibuni Safina High School, tukiwa tunaendelea mazoezi ya KCSE 2025 Mathematics Paper 2. So mathematics ni booster subject. Kama unahitaji usaidizi utatupata kwa 0717588568. Where are you following us from? Sisi tuko Safina High School, Old Town, Mombasa. Andika na wewe kwenye comment section unatoka shule gani na county gani, na utujulishe pia unataka topics gani tukusaidie kuzijua. Naam, question 1. Section 1 ni 50 marks, tunataka tuifanye haraka haraka. The roots of a quadratic equation are x is equals to negative 3 over 5 and ya pili tumeambiwa x is equals to 1. So form the quadratic equation in the form ax squared plus bx plus c is equals to 0. Swali kama hilo unalianza vipi? Kwanza unaiweka in linear form isikae na mafraction hivi. Kwa hivyo hapa times 5 huku times 5, hii itakuwa 5x is equals to negative 3. Alafu na hii nyingine itakuwa vipi? Itakuwa x minus 1 is equals to 0, na hii pia lazima uirushe iwe 5x minus 3 ikiruka itakuwa plus 3 is equals to 0. Sasa tushamaliza, tushaona answer zetu mbili, 5x plus 3 is 0 ama x minus 1 is 0. Kisha unaziregesha hivi kwa bracket sasa, unaandika 5x plus 3 alafu times x minus 1 is equals to 0. From here unafungua tu brackets kama kawaida, 5x into x minus 1. Kwa hivyo itakuwa 5x times x ni 5x squared, alafu 5x times negative 1 itakuwa minus 5x, kisha plus 3 times x itakuwa plus 3x, kisha plus 3 times negative 1 itakuwa minus 3 is equals to 0. Hii ni simple expansion of brackets. Kama haujui, namba yetu ya WhatsApp uko nayo. So final answer itakuwa nini? 5x squared, kisha negative 5 plus 3 itakuwa minus 2x, alafu minus 3 is equals to 0. Na hapo ishakaa in the form ax squared plus bx plus c is equals to 0, ambayo this is the general form of a quadratic equation. Ukijaribu kuisolve by product sum factor method, utaiona working inarudi juu polepole mpaka inarudi hapa kwa question ilipokuwa. Jaribu wewe mwenyewe utanielewa. Product sum factor method. Kama hauijui, of course unaingia YouTube, una search Safina High School product sum factor method ama Safina High School quadratic factorization. Twende number 2. A tailor intended to buy a piece of cloth to subdivide. A tailor intended to subdivide a piece of cloth into 7 equal parts. She approximated 1 over 7 meters to be 0.14 meters. Kwa hivyo actual measurement hapa ni ngapi? 1 over 7. Lakini yeye akafanya nini? Aka approximate hii 1 over 7 to be 0.14. So nikitaka approximate hapa itakuwa vipi? Approximate itakuwa ni 0.14 ambayo ni sawa na 14 over 100. So sasa nikitaka absolute error nitaipata vipi? Utachukua tu actual minus approximate. So fanya na calculator, 1 over 7 minus 14 over 100. 1 over 7 minus 14 over 100 itakuwa ni 1 over 350. Unachukua tu actual 1 over 7 minus approximate 1 over ambayo ni 14 over 100, ndio utapata answer ni 300 Ni 1 over 350. So tusha minus, tushajua absolute error, lakini tumeulizwa nini? Calculate the percentage error in the approximation. Na sisi tunajua kwamba percentage error is equal to absolute error over the actual, alafu times 100%. So absolute error iko wapi? 1 over 350. Divide by actual, actual si ni 1 over 7. Kwa hivyo divide by 1 over 7 itakuwa sawa na times 7 over 1. We multiply by the reciprocal when we are trying to divide by a fraction. So 1 over 350 times 7 over 1, alafu times 100%. Answer itakuwa ngapi? Tutakuja hapa tutasema percentage error is equals to, tia hiyo kwa calculator, 1 over 350 times 7 over 1 alafu times 100%. Utapata final answer, percentage error is 2%. Twende number 3. Number 3 tumeambiwa a miller was contracted to make porridge flour to support a feeding program. He mixed millet, sorghum, maize and omena in the ratio 1:2:5:1. So a miller was contracted to make porridge flour to support a feeding program. He mixed millet, sorghum, maize, omena and nani mwingine? Millet, sorghum, maize and omena in the ratio 1:2:5:1. Tuambiwa the cost per kilogram of millet was 90, sorghum was 120, maize was 30 and omena was 150. Calculate the cost of 1 kilogram of the mixture. So cost of 1 kilogram itakuwa the total cost divide by the number of kilos. Hebu tuangalie total cost tutaipata vipi? Unaambiwa ratio 1 ndio ya represent millet. Na bei ya millet ilikuwa ni how many shillings? 90. So 1 times 90 itakuwa total cost ya kununua millet. Kisha plus sorghum ratio yake ni 2, lakini price ya sorghum ni ngapi? 120. Twende mbele, plus ratio ya 5 ni ya nani? Maize. Kwa hivyo maize ilikuwa nyingi hapa 5, alafu price ya maize ni 30 shillings per kilogram. Alafu plus ya mwisho nani? Omena. Omena ilikuwa 1 kilo out of hizi zote 1 plus 2 plus 5 plus 1 ambayo ni 9. Kisha omena ilikuwa 1 times bei yake ni 150. So ukidivide hapa utadivide by ngapi? Total kilos 1 plus 2 ni 3, 3 plus 5 ni 8 na 8 plus 1 ni 9. Kwa hivyo final answer itakuwa ngapi? Tujaribu kuchukua hiyo 1 times 90, 1 times 90 plus 2 times 120 plus 5 times 30 plus 1 times 150. Final answer utapata 630 over 9, ambayo 630 divide by 9 utapata ni 70 shillings. Kwa hivyo 7 nini 630 kisha answer divide by 9 utapata ni 70 shillings. Part B, the selling price of 1 kilogram of the mixture if the miller made 30% profit. So selling price kawaida yafanywa vipi? Unachukua percentage profit unai-add kwa ile original. Kwa hivyo inakuwa 130% of ngapi? 130% of 70 shillings, ambayo utapata ngapi? Ama njia nyingine ni ile unaanza if 100% ambayo ndo cost price is 70 shillings. What about after kuongeza, ama what about 30 kwanza? 30 times 70 over 100 utapata profit. Ukishapata hii profit utai-add kwa the original 70 shillings utapata final answer. So 3 times 7 ni 21, 2100 divided by 100 utapata 21 shillings. Kisha 21 shillings plus 70 utapata sawa tuna hapa 13 times 7 is 91 shillings.
Hii ni kazi ya profit and loss ya primary, haiwezi kukushinda ipate mwisho. Twende mwili. Twende mbele, number 4. Without using mathematical tables or a calculator, evaluate 5 over 6 log base 10 64. Kwa hivyo log 64 to base 10 ilikuwa na power 5 over 6 hivi, yani log base 10 64 lakini to the power 5 over 6, kisha plus log base 10 50, alafu minus hii 4 nayo pia itapanda iwe power, so nitaandika log base 10 2 lakini kisha kuna power 4. So 64 power 5 over 6 unaambiwa without using mathematical tables or a calculator. 64 power 5 over 6 utaifanya vipi? 64 ukiifungua hivi, 64 divide by 2 utapata 32, divide by 2 utapata 16, divide by 2 ni 8, divide by 2 ni 4, divide by 2 ni 2 na mwisho divide by 2 ni 1. Yaani utapata 2 power 1 2 3 4 5 6. 64 ni sawa na 2 power 6. Tuko pamoja? So naweza nikaja mahali hapa kando nika work out kichwani ama na pencil nikaielewa tu kwamba 64 power 5 over 6 ni kama 2 over 6 to the power 5 over 6. So naweza nika cancel hapa by 6 by 6 kwa sababu power ya ndani na nje tu multiply, so itakuwa 2 power 5. Are we ready? 2 power 5 is the same as 32. So naja hapa naandika log base 10 kisha nafungua brackets. Hii 64 power 5 over 6 imekuja 32. Kisha hii plus itasimamia nini? Katika sheria za logarithms hiyo plus itasimamia times, kisha kutachukuliwa hiyo 50. Alafu hii minus itasimamia nini? Minus itasimamia divide, kama nimetumia logarithm moja nje ya bracket. So divide by 2 power 4, ambayo 2 power 4 ni ngapi? 16. Haya, nimalizieni answer sasa, itakuwa vipi? Log base 10 34 times 50 over 16. Hapa by 16 1, by 16 2. 2 times 50 ni 100. So itakuwa log base 10 100, ambayo hii itakuwa equal to ngapi? Sheria za logarithm ya kuambia 10 power 2 ndo 100. Kwa hivyo final answer is equals to 2. Final answer itakuwa ni 2. Yes, basic laws of logarithms. Kama haujui laws of logarithms, ingia Safina High School, angalia playlist ya logarithms, utaona example nyingi mpaka uzoee. Hapa tunafanya quick revision kwa wale ambao washaanza kuzoea mathematics, sasa wanataka kujenga speed yao. Number 5. In the figure below, PQRS is a cyclic quadrilateral. PQ is equals to QR. Umeona hii hapa? PQ is equals to QR. Kwa hivyo kama hapa kuna angle 105, so unaona hii hapa ni isosceles triangle, ya huku na ya huku ziko equal. So naweza nikachukua 180 minus 105 nikapata ni 75, kisha nikaigawanya mara mbili, huyu akatoka na zake 37.5 na huyu wa hapa pia akatoka na 37.5. Tuendelee kusoma swali. PQRS is a cyclic quadrilateral. Kwa hivyo kama tushajua hapa ni 105, basi huku opposite yake itakuwa 75, maanake 180 minus 105. Kumbuka opposite angles in a cyclic quadrilateral add up to 180. Tuendelee. Kisha tukaambiwa nini? Tukaambiwa kwamba PQ is equals to PR is equals to QR, hiyo tusha interpret. Alafu angle PQR is 105 and PS is parallel to QR. So PS is parallel to QR. Yamaanisha nini? Hapa tuweza tukachora Z angles, angle ya hapa na angle ya hapa ikawa equal. Ama pia tukachora Z angles kihivi, angle ya hapa juu ikawa equal na angle ya hapa. Alternate angles katika hizi parallel lines huwa alternate angles ziko equal. So PS and QR ziko parallel. So unaona kwamba PR itakuwa transversal. Kwa hivyo hapa ikiwa 35, angle ya hapa pia itakuwa, sorry, ati 35, 37.5, kule pia itakuwa 37.5. Kitu kingine tunaweza tukajua ni gani? Kitu kingine tunaweza tukajua hapa sasa, yataka makini. Unaona QR ni chord, kisha kuna circle yatembea hivi, alafu QR imekuja 37.5. Kwa hivyo QSR pia itakuja 37.5 kwa sababu hizi ni angles subtended by the same chord in the same segment at the circumference of the circle. Kwa hivyo pale 37.5, hapa pia itakuwa ni 37.5. Nyingine tunaweza tukaona ni gani? Waiona kwamba RS ni chord hivyo hivyo. RS ni chord imedundishwa R nini SPR na SQR. Kwa hivyo angle hizi mbili hapa ikiwa 37.5, hii ya hapa ndani pia itakuwa 37.5 kwa sababu zote zimekuwa subtended by the chord RS. Of course, kama haujui hizi sheria, unaingia YouTube Safina High School, una search hii topic angle properties of a circle, utaziona nyingi sana tumezifanya. Umefanya umekosa, njoo WhatsApp tuelewane. So 37.5, 37.5, kisha next, kama hii yote ni 105, ukipunguza 37.5 utabaki na ngapi? Utabaki na 67.5. Umeona hiyo angle PQS ni 67.5. Na si unaona hapa kuna code PS. So ukidundisha PQS ni 67.5, basi PRS pia itakuwa ile ile 67.5. So naweza nikaandika hapa 67.5. Bado mahali pamoja, unaona hapa kuna 37.5 angle SQR. Kwa hivyo PSQ pia itakuwa 37.5 kwa sababu hizi zinachora Z angle ya hapa na ya hapa ziko equal. Another way of confirming that ni kwamba PSR is 75, so ukitoa 37.5 angle ya pili nayo pia itakuwa 37.5. Sasa tusome swali. Find the size of angle PSR. Hii ya kwanza ilikuwa rahisi. Utachukua tu 180 minus PQR kwa sababu PQR ilikuwa 105, answer hii itakuwa ni 75 degrees. Na sababu ni nini? Sababu ni kwamba hizi ni opposite angles of a cyclic quadrilateral, ambayo sheria inakwambia opposite angles of a cyclic quadrilateral add up to 180 degrees. Kwa hivyo hii ndiyo answer. Angle PSR ni 75 degrees. Sawa hiyo. Ya pili PQS 67.5 degrees. Kwa hivyo PQS itakuwa ni 105 minus 37.5. Kwa hivyo hii ndo tukapata ngapi? 67.5 degrees. Waweza hata usiandike hizi sheria na bado ukamakiwa, unless mwalimu huyo ni sadist, anataka kufuata sheria mpaka mwisho, anataka wewe tu namna ya kukupunguzia marks. Lakini maadamu umejaza hapa ndani akakuona kwamba unaelewa hii concept, anafaa kupatie marks zako. Otherwise ni katika wale wenye roho ngumu, basi muandikie sababu kwa kizungu kadri ya uwezo wako, alafu atakusaidia na yeye akupe marks. Number 6. Make T the subject of S is equals to 3d into brackets t minus d over 8. So hili ni swali la formulae. Formulae katika topic muhimu sana uijue, kwa sababu topics nyingi zingine zinategemea ufahamu wako wa formulae. So bila kupoteza wakati tuanze. Make T the subject. Na T yuko hapa ndani na amefungiwa na square root mahali. So square root huwa inatolewa vipi? Una square upande wa kwanza, una square upande wa pili. So itakuja s squared is equals to 3d into brackets t minus d alafu over 8. Umeona nilivyo square jamaa? Huku nime square, ikabidi huku pia ni square.
Kwa sababu gani nime square? Kwa sababu squared ndio itaniondolea hii square root yangu hapa. So square square. Can we continue from there? Ukifika hapa sasa unaweza uka cross multiply ili ikae kwa line moja. Uka multiply huku by 8 na huku by 8. Kwa nini hii 8 ya chini iondoke? So hapa by 8 by 8 itaondoka tu. Answer itakuwa vipi? Answer itakuwa 8s squared is equals to 3d into brackets t minus d. Umeona hiyo denominator nilivyoondoa? Tumalizeni sasa. Fungua bracket ili t apate kuwa free. So 8s squared is equals to 3dt minus 3d squared. Kwa hivyo 8s squared is equals to 3dt minus 3d squared. D na t sasa kama ambaye zimeanza kuwa free. Wazikumbuka ta na da. Hivyo ni gani? Vipasuo vya ufizi katika Kiswahili paper 2. Jipangeni pia Kiswahili paper 3, ushairi, fasihi simulizi. Tunaotakieni kila la kheri. So 8s squared plus is equals to 3dt minus 3d squared. Make t the subject. Kwa hivyo mwache t peke yake. So unaona 3dt ndio iko na t. Kwa hivyo naweza nikaanza kuiandika hiyo 3dt nikaiacha peke yake. Kisha is equals to upande wa pili tulikuwa na 8s squared, kisha atafuatwa na huyu minus 3d squared. Akimfuata upande wa pili atabadilika, atakuwa plus 3d squared. I hope hujakorogeka nilivyoandika, eh? Ningeweza pia kuandika hivi 8s squared plus 3d squared is equals to 3dt, lakini mimi nimependelea nianze na upande wa huku. So 3dt is equals to 8s squared plus 3d squared. Next, bakisha t peke yake. Kwa hivyo over 3d over 3d. Ukiweka over 3d over 3d pande zote mbili, huu upande wa kwanza ita cancel out. So nitabaki na t is equals to 8s squared plus 3d squared all over 3d. Yes, tumalize number 7 rahisi. Surds. Topic ni surds. Simplify 3 over 3 minus root 7. So hizo unakuja tu hapa nje unaweka brackets, unaandika 3 plus root 7, kisha unaandika juu pia 3 plus root 7. Yaani una rationalize the denominator by multiplying it with its conjugate. Kama hapa ni a minus b, nje utaweka a plus b and vice versa vile unapenda. So 3 times 3 itakuwa 9, alafu plus 3 times root 7 itakuwa 3 root 7, kisha all over 3 squared ni 9, kisha minus root 7 squared ni 7. So final answer itakuwa nini? 9 plus 3 root 7 all over 9 minus 7 is 2. 2 marks hizo. Haya, number 8. Using a ruler and a pair of compasses only, construct triangle LMN in which LM is 5. So kuna LM ambayo iko 5. Utachora line kidogo ndefu kuliko 5, kisha utaimark mahali, alafu utaingia kwa compass, utapima na rula yako 5, utakuja uta mark an arc hapa. So upime uhakikishe hapa ni 5 centimeters in which LM is equals to 5. Kisha LN ni 5.6, lakini tumesaidiwa pia tukaambiwa angle MLN is 45. So MLN ndo 45. So MLN 45 degrees. Yamaanisha nini? Tuta extend hii line kidogo kwanza, ili hapa kwenye L kwanza tupate kuchora 90 degrees. 90 degrees yachorwa vipi? Una mark kwa huku, una mark kwa huku. Kisha from these two points una mark juu, una mark juu. Sawa, hiyo ishapatikana 90, huna haja kuchora ya chini pia. Kuchora ya chini pia ni pale unataka kuchora perpendicular bisector, lakini hii ni rahisi sana, ni just raising a perpendicular line from a point L. So unaweka kwa huku una mark, alafu una mark kwa huku, alafu una mark kwa juu, una mark tena kwa juu from this point and this point. Tumeelewana vizuri hiyo? Sasa ukiunganisha hapa itakuwa umechora 90 degrees, lakini hatukuulizwa 90. So hii line mpaka sasa utaichora very light, haitakani iwe dark. Dark line utaichora vipi? Utabisect hii angle. Mnakumbuka namna ya kubisect angle kama hii? From this point unaweka compass yako, una mark hapa, una mark tena hapa. Kisha unaweza ukabadilisha radius ama ukatumia the same radius, ukaja sasa this point ukamark an arc, alafu the same radius uliomark nayo huku ndio unakuja hapa pia una mark hivi. Ukiipima hivi katikati utaona kwamba this angle and this angle are equal. So nitakuwa nimebisect hiyo angle. Na hapa maadamu ilikuwa ni 90 degrees, kubisect kwake huwa ni raha. Utaiona ukibisect baada ya kumark na kumark, alafu umark tena umark tena, utaona inapita hivi katikati ya 90. Sawa hiyo? So tushachora kitu gani jamaa? Mliona sio jamaa tulivyomark huku na huku? Tulimark hapa, tulimark hapo na hapo, alafu from these two points tukamark hivi na hivi, alafu ukaipitisha katikati, angle ya hapa ikawa ni 45 degrees. Bado kitu kimoja tu sasa, bado LN is equals to 5.6. Mwakumbuka tulivyochora LM? Unaingia kwa ile rula yako, si rula iko na graduation zake vizuri hapo, unaimark, unaweka ile point moja ya compass hapa, kisha unapima mpaka kwenye 5.6, itakuja wapi? Ukishaijua hiyo radius, waja wasimama hapa at L. Ukisimama at L una mark 5.6 hivi. Ukisha mark 5.6 utakuwa umeipata point N iko wapi. Sasa waweza ukaunganisha N to M. Hii ilikuwa ni construction ya primary, haina masuala ya locus wala haina anything difficult. So please jaribu mwenyewe, confirm answer. Please type your answer in the comment section. Andika number 8, answer ni kitu fulani na mimi ninatoka shule fulani, kaunti gani. Kama hauijui andika pia nimetoka shule fulani, kaunti gani, na mimi huku naona bado sijui hiyo concept. Tafadhali unaweza ukanisaidia zaidi kwenye construction, ama ukaingia YouTube Safina High School ukasearch locus, utaona nimewawekea list ya video nyingi walimu wengine wamezifanya kuweza kuwasaidia nyinyi. So please work on that, make sure you become good in geometric constructions and loci. Yes, can we take a small break? Tumemaliza nusu ya section 1, sasa tutaendelea nusu ya pili ya section 1. Naam. Welcome back. Oh, number 9 imekuja tena, constructions. The figure below is a triangle ABC. Thank you, we can see that. On the triangle, locate the locus of points equidistant from AC and AB. Kwa hivyo ukiambiwa locus of points equidistant from AC and AB, I think unaona kwamba ili wewe ukitembea uwe uko equal distance from AC na AB, itabidi utembee wapi? Itabidi utembee katikati ya AC na AB. Sawa hiyo? So utaichukua hii angle hapa, angle CAB, utaibisect pa pa. Kumbuka how to bisect an angle. That's quite easy. You just mark here, alafu you mark another point here. Kisha from these two arcs una mark hivi, alafu una mark tena hapa, ili ukichora hii line yako ya kuunganisha mpaka kwenye hizi arc mbili, the point of intersection of the two arcs. Ukichora mpaka uunganishe hapa. Kwanza nilichora arc hapa, sio? Acha tuanze tena. So kwanza nilichora arc hapa, alafu nikachora arc hapa, kisha from these two points ukaunganisha hivi, ukaunganisha hivi, sawa hiyo? So nikijoin this A A mpaka katikati ya hizi mbili, huu mstari utakuwa unagawanya AC and AB katikati. Kwa hivyo angle CAB itakuwa imekatika nusu kwa nusu. The angle will have been bisected. Kisha tukaambiwa the locus of point equidistant from AC and AB, alafu 5 centimeters from B. So from B ukitaka 5 centimeters wafanya nini? Wachora circle hivi radius ya 5, lakini uanzie B. Kwa hivyo wachora circle hivi, sawa hiyo. So your 5 cm from B and equidistant from itakuwa hapa labda, maanake itakuwa imetimiza masharti yote mawili. Kitu cha tatu kaambiwa shade the region R inside the triangle which is less than 5 centimeters from B. Kwa hivyo iko ndani ya hii circle tulioichora sasa hivi, haiko kwa nje. It is less than 5 centimeters from B and nearer to AC than AB. Kwa hivyo baada ya kugawanya ile AC na AB, si tuligawanya na hii line hapa, tuligawanya na hii line. So ukitaka uwe nearer to AC than AB, utashade upande ule ambao uko karibu zaidi na AC. Kwa hivyo itakuwa hapa because tayari hiyo ndo itakuwa ndani ya circle tunayoitaka na pia itakuwa upande wa bisector ambao tunautaka. So fanya mwenyewe, make sure iko accurate. Locus. Ukielewa hizi locus ndogo ndogo tu kama hii ya 2017, ya 2021, hizi ndogo ndogo ndo zinakufanya zile za 10 marks una flow kwa urahisi sana. Na locus ni very easy topic, ingawa watu wengine wanaiogopa. Kama unataka summary yake niambie please mwalimu, tengeza video summary ya locus. Utaona kwamba locus ziko aina kama 8, 10 hivi, lakini zote ni very simple, very easy to understand. Kama unajua construction za primary, basi locus kwako ni mteremko rahisi sana. Na kama haujui construction za primary, ni kuoneshwa tu. Kitaka 60 una mark vipi, una mark vipi, kisha from hapo una mark vipi, unachora inakuja vipi 60. Very simple things, very easy to understand. Number 10. An aircraft took off from a point P, 65 degrees south, 76 degrees west. So kwanza tunaichora dunia. Jipange longitude and latitude, eh? Yanakuja maswali mazuri mara hii ya 10 marks. Sisemi kama guarantee, lakini nasema kama prediction. So, an aircraft took off from a point P 65 degrees south, 76 west. Kwa hivyo kwanza nimeichora prime meridian ambayo ni 0 degrees, haiko east wala west. Kisha nikaichora equator ambayo nayo ni 0 degrees, haiko north wala south. Kumbuka kwamba latitudes run from east to west, but they are measured north or south of the equator. Na ukumbuke pia kwamba longitudes run from north to south, but they are measured east or west of the prime meridian. So, 65 south iko wapi? Iko kwa hapa tuseme. Iko chini ya equator, so hii ndo 65 degrees south. Alafu 76 degrees west iko upande gani wa prime meridian? Upande wa left hapa. So 76 degrees west yafaa ianze hapa kwa hii north pole na ishe kwa south pole, lakini ipite na hivi pa. Sawa hiyo. Naweza nikaiacha hivyo hivyo, ama mimi napenda tu nichore hivi. Shona hii na hii equator, chora tu hii hapa 76 degrees west, uijue kwamba iko upande wa west. Lakini kama umenielewa pia hii ya kwanza north pole to south pole, lakini 76 degrees west of the prime meridian, I hope tunaweza endelea hapo bila matatizo. Next. It flew due north to a point Q. The distance between P and Q is 5400 nautical miles. So ametoka hapa akapanda juu mpaka akafika point gani? Mpaka akafika point Q. Na hatujui hapo alipofika Q alikuwa ashapita equator ama hajapita equator. So what can we do? Tunaweza tukaichukua hiyo tukaivuta hapa nje kama circle. Hiyo 76 degrees west peke yake. Unaona hii circle hii? Hii 76 degrees west Tukaivuta nje kama circle, tukaichora. Baada ya kuichora tukasema kuna equator katikati. Are you seeing, sio jamaa? Kutoka hapa katikati nikitoka hivi direct nitatoka at a point here on the longitude 76 degrees west. So kuna kutoka kwa equator, alafu kuna kutoka kwa point Q, kwa point P. Umeona point P alikuwa wapi jamaa? Point P alikuwa 65 degrees south. 65 degrees south. Kisha nikapanda juu. Hebu tuangalie nilipanda juu by how many degrees kwanza, ndo nitajua sasa nilifika equator ama nilipita equator ama sikufika equator. Sawa jamaa? Haya, tuanze kwa makini. Formula ilikuwa inasema nini? Ukitaka distance in nautical miles, watu wasema distance is equals to theta times 60 nautical miles. Hapa tuongeza cos alpha ama hatuongezi? Bila shaka hatuongezi, because all longitudes are major circles starting from the North Pole and ending at the South Pole. Hizi circles zote za longitude ziko the same size. Full major circle. They are not minor circles. So hatuongezi cos alpha. Distance itakuwa tu theta times 60 nautical miles. Na distance tushapawa kwamba hapa kuna 5400 nautical miles is equals to theta alafu times 60 nautical miles. Theta itakuwa ngapi? Over 60 huku, over 60 huku, utaona theta is equals to 90 degrees. So tulikuwa hapa chini point P, maona sio jamaa, tulikuwa hapa point gani? Point P. Alafu tukapanda juu mpaka Q, lakini from P to Q kulikuwa na angular difference of 90 degrees. So ukipanda hivi 65 degrees upande juu by 90 degrees, so unaona utakuwa ushapita equator, maanake 65 itakurudisha kwa equator. Utaongeza zingine ngapi ndio ufike hapo unapokwenda? Utachukua 90 minus 65. Kwa hivyo utaona hapa za kuongeza juu zimebaki 25 degrees. Fanya na calculator kama una hakika. 90 minus 65 itakuwa 25. So 25 degrees, lakini mara hii tutakuwa north. So Q itakuwa wapi? Tukitaka position of Q, kwanza tutafute latitude of Q ambayo ndo tukachukua nini? 90 minus 65, alafu ikawa 25 degrees north. So sasa tukitaka the position of Q, kumbuka tulikuwa tunatembea kwenye ile ile 65 degree nini, 76 degrees west. So tutafika mahali kama hapa, tutakuwa sasa tuko 25 degrees north. So this will be our new point Q. So position of Q itakuwa ni 25 degrees, 25 degrees north, alafu 76 degrees west. I hope you enjoyed that question thoroughly. Can we go to the next question sasa? Number 11. Piga screenshot hii, jaribu similar questions, fanya 2017, fanya 2018, 2015, 2019, very interesting questions hizo. 2020, 2016, and finally make sure ufanye 2021, ile ambayo inakuzungusha mpaka upande wa pili, unakwenda west mpaka unatoka upande wa pili na east. Alafu ufanye pia na swali la shortest distance, ili inapokuja pepa yako unajijua uko sawa. Shortest distance utapata kama 2013 na 2007 na 2006. Kuna very interesting questions. 1994 was also very interesting. Look at those questions. Number 11. The equation of a circle is x squared plus y squared minus 4x plus 6y kisha plus 4 is equals to 0. On the grid provided, draw the circle. We, utaanza vipi kuchora na haujui center na haujui radius? Hapa ndo pale the equation of a circle comes in handy. So what will the equation of the circle be? Equation of the circle ni x squared plus y squared. Kwa hiyo inasema x squared plus y squared. Hii equation kwa waiwache peji nzima ya kuwork out.
So x squared plus y squared minus 4x plus, so minus 4x alafu plus 6y. So minus 4x plus 6y kisha plus 4 is equals to 0. Alafu hapa kuna plus 4 is equals to 0. Tuko pamoja hapo jamaa? How do we start working this question? Swali kama hili unatumia completing the square method. So unaanza hivi x squared kisha minus 4x alafu unaongeza plus dash. Kama haujui kabisa hii topic ya equation of a circle, jaribu kuangalia hii uelewe, alafu rudi kwa playlist yetu equation of a circle, utaona tumezifanya nyingi na zimeeleweka inshallah. So x squared minus 4x plus dash alafu plus y squared plus 6y plus dash kisha is equals to. Sasa upande wa pili hii plus 4 ikiruka itakuwa negative 4, lakini utaongeza plus dash alafu plus dash tena, kisha utazijaza hizi dash zako. Ama zile dash mbili za mwisho waweza ukaziweka tu mara moja, ukasema dash na dash, dash plus dash is dash, au sio jamaa? Dash plus dash is dash, hakuna shida hapo. Tukishazipata tutazi add zote mbili. So x squared minus 4x plus, hii dash ya kwanza yajazwa vipi? Formula ilikuwa inakwambia b over 2 squared is equals to ac. Kwa hivyo hapa kama b ni negative 4, b over 2 itakuwa 2. So hapa tutakuwa na 2 squared. Sawa hiyo? Alafu hapa tuona nini? Jamaa mmeiona hii 2 squared ilivyokuja, sio? Sitaki kuiondoa squared kwa sababu baadaye hii ndio itanirahisishia kufactorize. Kisha y squared plus 6y plus dash. Hapa b ni 6, kwa hivyo b divided by 2 ni 6 over 2 ambayo ni 3. Hapa nitaweka 3 squared. So hapa kuna 2 squared na hapa kuna 3 squared. 2 squared ni 4 na 3 squared ni 9. 4 plus 9 ni ngapi? 13. Kwa hivyo negative 4 plus 13 ndio iko upande wa pili. Sasa sisi tunaweza factorize. X squared minus 4x plus 2 squared, ukifactorize utachukua tu hii ya kwanza x, kisha utafuata hii sign ambayo ni minus, utairuka 4x, utakuja kwa hii 2 squared utachukua 2 peke yake. So itakuwa x minus 2 squared. Na ukifungua hii utaona kweli inarudi x squared minus 4x plus 4. Kisha plus y squared plus 6y plus 3 squared, ukifactorize itakuwa vipi? Itakuwa y, alafu sign hapa ni plus, kisha 6y utairuka, alafu ile ya mwisho utaichukua 3 bila squared, so itakuwa y plus 3 squared is equals to negative 4 plus 13 ambayo ni 9. Sasa ishakaa in the form x minus a squared plus y minus b squared is equals to r squared. Yamaanisha hapa center iko wapi? Center itakuwa ni 2 na negative 3, kwa sababu x minus 2 ndo x minus a na y minus negative 3 ndo y minus b. So center ni 2 negative 3 na radius is equals to the square root of 9 kwa sababu r squared ndo 9, so radius itakuwa 3 units. Turudi sasa, tushaambiwa center 2 negative 3 na radius 3. Utaichora vipi? Utakuja utatafuta mahali ambapo unaweza ukaweka center ya 2 na negative 3. So kwa mfano unaweza ukachora hivi, tutataka 2 na negative 3 ndio iwe center, sio? Unaweza ukaanza mahali kama hapa hivi, ukachora y axis, alafu kumbuka na radius yetu tutaka iwe 3, sio? So ukachora y axis hapo, alafu ukachora x axis hapa hivi. Kwa nini naichora hivi? Kwa sababu nataka 2 na negative 3 ndio iwe center. So nakula nafasi yangu vizuri hivyo. Haya, 2 negative 3 yamaanisha nini? Hapa 1, hapa 2, kisha washuka chini by 3. Kwa hivyo 1, 2, 3. Kwa hivyo our center will be here. This will be the center of our circle. Siku plan vizuri hiyo sababu 3 units, 1, 2, 3 inashika paka mwisho. Kwa hivyo acha nifute nisongeze juu kidogo ndio itakaa fresh.
So acha nisongeze hapa kwa mfano x axis ndiyo hii. Alafu sasa nataka 2, hii hapa 1, hii hapa 2, kisha nishuke chini mpaka 3. Kwa hivyo 1 2 3. So 2 negative 3 is our center, sio? 2 negative 3 is our center. Alafu our radius is 3 units. So sasa utaitoa compass yako, si ushapata center, utapima 1 2 3, alafu na hapa pia 1 2 3, na kihuku pia 1 2 3, na kijuu pia 1 2, huko nimekosea, 1 2 3 units. Kihuku 1 2 3, kichini 1 2 3 na kijuu 1 2 3. Lakini huna haja kumark hizi corner points kwa sababu hatuchori rhombus, sawa sio jamaa? Tunachora circle. Ukishapata moja tu wewe unaishika compass yako unazungusha hivi, so utachora a complete circle. Yangu haiko accurate kwa sababu nachora freehand, lakini wewe unafaa uichore na compass. Na ukipima anywhere hapa radius yako yafaa iwe 3, na center yako ilikuwa wapi? 2 negative 3. Hii ndio the center. So I hope imeeleweka hiyo. You can try it on your own ukahakikisha umeipata pia answer. Twende number 12. Determine the amplitude, the period and the phase angle of the curve. Amplitude, period na phase angle. Formula ilikuwa inasema nini? Y is equals to A sin brackets bx plus c, alafu hapa kuna plus or minus, eh? Kwa hivyo kuna plus or minus a into brackets bx plus or minus c, alafu plus or minus d. Kwa hivyo y is equals to a sin bx plus c alafu plus d, where a ndo kitu gani? Amplitude. So amplitude of the curve ni hii a, na hapa si unaona a ni 5 over 2. Kwa hivyo amplitude is equals to a ambayo itakuwa ni 5 over 2. Kitu cha pili utaulizwa ni period. Sio, unaulizwa amplitude, period na phase angle. So period inapatikana vipi? Unachukua 360 divide by b, na hapa b nafikiri unaona ni 4 theta, sio? Kwa hivyo b ni 4, itakuwa 360 divide by 4 ambayo ni 360 over b. Period itakuwa ni 90 degrees. Na ujua hapa hii 4 yachukuliwa modulus yake na hii a pia yachukuliwa modulus yake. Ukitaka complete topic hii, angalia trigonometric waves, ndio utaelewa maana ya amplitude, maana ya period na maana ya phase angle. Haya, phase angle sasa hapa kidogo kuna tashwishi, lakini kwako wewe haitakuwa tashwishi, kwako wewe itakuwa very simple. Phase angle wachukua tu hii C. Kwa hivyo hapa C ni 60 degrees. Phase angle unachukua tu unaandika 60 degrees. Na hivi ndo huwa inamakiwa kwenye marking scheme. From next year ndo watabadilisha marking kwa sababu watakuwa wanafikiri washai discuss wakaona kwamba phase angle hapa sio 60. Ukiipima vizuri, ukiangalia hata kwa kuichora graph, utaona kwamba phase angle is equals to negative of hii 60 kisha divide by hii b. Kwa hivyo negative c divide by b. Kwa hivyo itakuwa negative 60 over 4 ambayo itakuwa ni negative 15 degrees. Ukitaka kuielewa naweza nikakupeleka kwenye mahali panaitwa Desmos Graphing Calculator, kisha tukazichora hizo graph ya y is equals to sin x na y is equals to, unaona hii site hapa inaitwa Desmos Graphing Calculator, ama hata ukaichora mwenyewe hapo kwenye graph book, lakini hii ya kuchora na Desmos inakuwa rahisi. Tukichora hii y is equals to 2.5 sin 4 theta plus 60, utaiona vizuri kwamba phase angle yake ni negative 15. Lakini mpaka ujue maana ya phase angle, maana ya amplitude na maana ya period. So kwa sasa unaweza tu ukaandika answer hii na utamakiwa correct, Lakini ujue the actual correct answer ni hivi, negative of hii kisha divide by b. Aha, number 12. Twende number 13. A basketball team scored the following points in 6 matches. Kwa hivyo x ya kwanza waliscore ngapi? Ya kwanza waliscore 10, ya pili wakascore 12, ya tatu wakascore 14, ya nne wakascore 16, alafu ya tano wakascore 28, na ya sita ambayo ndo ya mwisho wakamaliza na 30 points. Wow, very good. So they were improving. Just the way na wewe pia inshallah una improve. Ikija KCSE utakuwa at your maximum, utapiga very good results inshallah. We wish you all the best. Mungu awabariki. Mubarikiwe mpaka mshangae. Na please ongeza bidii yako. Usiseme kwamba time imebaki kidogo ukapunguza bidii. You have a lot of time. Tumia vizuri, ingia kwa pepo ukiwa na raha. Lakini make sure you eat well, and hata kama unalala masaa kidogo, unalala vizuri, unalala kwa dua, unalala kwa njia ambayo you feel comfortable. Ukiamka kwa pepa uwe uko na energy ya kuface the paper. Na ukiamka weza umelala vizuri ama haukulala vizuri, just tell yourself you are ready for the paper, be confident, be ready, be happy, face your paper vizuri, utaenjoy inshallah. So x is 10, x is 12, x is 14, x is 16, x is 28, x is 30. Tumeambiwa using an assumed mean of 15, determine the standard deviation. So unapotaka standard deviation using the assumed mean, formula ilikuwa ni gani? Kuna ile formula ya kwanza, summation of d squared over n, alafu unafanya square root yake. Ile ni when you have the actual mean. Lakini hapa we don't have the actual mean, we only have an assumed mean. Formula itakuwa summation of t squared over n, alafu minus summation of t over n, alafu utaifunga na bracket utai square. So where tutasema nini? Where t is equals to x minus the assumed mean. So hapa acha tujaze t kwanza. T is equals to x minus the assumed mean. Kwa hivyo 10 minus the assumed mean ambayo ni 15. 10 minus 15, negative 5. 12 minus 15, negative 3. 14 minus 15, negative 1. 16 minus 15, 1. 28 minus 15, 13. Alafu 30 minus 15 is 15. Kisha kwenye formula nafikiri unaona kuna mahali kuna t squared. So nitaongeza tena hapa t squared. Haya, nisaidieni. Nitamaliza vipi hiyo? Negative 5 utai square, maanake hiyo ndio t. Uki square negative 5 times negative 5 is positive 25. Negative 3 squared is 9, negative 1 squared is 1, 1 squared is 1, 13 squared is 169, alafu 15 squared is 225. So sasa nishazipata t squared zote. Now I want the standard deviation. 25, 9, 1, 1, 169 na 225. Ukizi add zote t squared utapata ngapi? Ukizi add zote utachukua calculator add 25 plus 9 plus 1 plus 1 plus 169 plus 225 utapata 430. Kama zile marks ulizopata KCPE, si ndio? So 430. Kisha kuna mahali pengine pia tunahitaji summation of t. Kwa hivyo hebu tuziadd hizi kabisa. Negative 5 plus negative 3 alafu plus negative 1 alafu plus 1 plus 13 plus 15. Answer itakuja ni 20. Ikiwa hauna calculator don't worry, ukimaliza KCSE inshallah utatafuta ununue calculator. Kwa sasa nenda ukafanye mtihani ujienjoy. So 20 na 430. Sisi sasa ilikuwa tunataka nini jamaa? Sisi tulikuwa tunataka standard deviation. So now can we plug in our values? SD is equals to the square root of nini? So tuongeze speed tumalize. Summation of t squared itakuwa 430 Divide by the number of games walicheza. The number of games ilikuwa 6. Kisha tutaendelea hapa na minus summation of t ambayo ni 20, kisha over n ambayo ni 6, kisha hii tutaifunga na bracket to square. Haya, tumalizane sasa na calculator. 430 divide by 6, kisha minus, fungua brackets, 20 divide by 6, funga bracket, u square. Answer itakuja 60.55. So sasa utachukua standard deviation is equals to the square root of 60.55556 ama na kadhalika hiyo. So square root of answer to both our calculator. Square root of answer 7.78, tumeambiwa correct to 2 decimal places. Kwa hivyo answer itakuwa ni 7.78 points. 7.78 correct to 2 decimal places. Hii table ilikuwa hatuna haja kuichora ndefu sana kwa sababu table yetu hapa ilikuwa ni fupi. Lakini this is a nice question, unafaa uweze kuifanya na zile formula zote tatu. Ile formula nyingine kwambia summation of d squared over n, lakini ujue kwamba d is equals to x minus x bar, the mean. Na kuna ile formula nyingine ya summation of x squared over n minus, kama vile hii ya kwanza, minus summation of x over n squared. Zijue formula zote tatu please. Kama hauzijui, ingia YouTube Safina High School, ingia WhatsApp, namba yetu ni ile ile ya kawaida. Number 14. Probability ya hii mteremko sana rahisi. A committee of 3 people were chosen at random from a group of 5 men and 6 women. Kwa hivyo tuanza na probability vipi? Kulikuwa na men na kulikuwa na women. Tunataka kuchagua mara tatu. So tukichagua mara ya kwanza kulikuwa na 5 men and 6 women. So kuna 5 over 6, si 5 over 6, 5 over 11 chance ya kuchagua men. Manake 5 plus 6 is 11. Na chance ya kuchagua wanawake ni vipi? Wako 6 out of the total ni 11. So hiyo ndo uchaguzi wa kwanza. Hapa inaonyesha kutachaguliwa mwanamke, kwa sababu hapa probability ya kuchaguliwa mwanamke ni 6 over 11, ya mwanamume ni 5 over 11. Kama majirani, si ndio? Haya, tuendelee two term. So hapo kuna men, hapo kuna women. Find the probability that the committee consisted of more men than women. So more men than women. Hapa men, hapa women. Hapa men, hapa women. So unaona tunachagua mara ya pili sasa jamaa. Baada ya kuchagua man bado tutachagua man ama woman. Au pia baada ya kuchagua woman bado tuna chance ya kuchagua wote wawili. Haya, tuendelee. Kama man walikuwa 5 over 11 mara ya kwanza, tukija uchaguzi wa pili, si tushamtoa huyo mmoja, watakuwa mbaki wangapi? Watakuwa mbaki 4 lakini over 10. So kama tumechagua men inamaanisha hatukuchagua women, women bado tabaki 6 over 11. Haya, women hapa walikuwa 6 over 11. Tukiwachagua si watapungua? Watabaki 5 lakini over 10. Na hapa je, mbona mkuniambia? Ulikuwa mwaweza kuniambia? Inshallah tuko pamoja. So hapa 6 over 10. So women walikuwa 6 over 11, tukiwachagua watabaki 5 over 10. Tukichagua women yamaanisha hatukuchagua men, so bado watabaki 5 over 10. Mko tayari twende uchaguzi wa tatu? 3 term. Haya. So men, women, men, women, men, women. Haya, tuanze kule juu. Men walikuwa 4 over 10, ukiwachagua sasa watabaki 3 over 9, yamaanisha wanawake hawajachaguliwa bado watabaki 6 over 9. Haya, kama ulichagua women hapa watakuwa wangapi? Women walikuwa 6 over 10, so ukienda mbele watakuwa 5 over 9. So waliobaki hawa wanaume watakuwa 4 over 9 kama vile walivyokuwa hapa, sababu haukuyachagua ulipokuwa umekuja huku kwa women. So watakuwa 4 over 9. Haya, nyingine men hapa 5 over 10. Ukija mbele watakuwa wangapi? Men hapa watakuwa 4 over 9 na women watakuwa 5 over 9. Na hii ya mwisho, kwa sababu women walikuwa 5, ukienda mbele sasa watakuwa 4 over 9 na hawa wa juu wanaume watakuwa 5 over 9. So outcomes ni gani? Kumbuka hapa kuna man, woman, man, woman, Man, woman, man, woman. Sawa hiyo? So swali uweza kuulizwa gani? Find the probability that the committee consisted of more men than women. Tuangalie ya kwanza. Ya kwanza ni men followed by men followed by men. Ya pili hii ni man followed by man followed by woman. Ya tatu ni man followed by woman kisha followed by man. Kwa hivyo hii tayari wanaume ni wengi zaidi ya wanawake, hii wanaume ni wengi kushinda wanawake. Hii ya kwanza ni wanaume peke yake. Sasa inategemea wewe unafuata kizungu cha Kibokoni ama kizungu cha Majengo. Lakini kama unaweza ukawaweka hao wote ama unaweza usiwaeke. Kwa sababu gani? Wanataka more men than women. So tukisema ni wanaume watupu, wanaume peke yao, inawezekana hapo kwamba ni more men than women. Ama mwingine atakwambia kizungu hapo hoja make sense, tunataka tuwe more men than women. Kwa hivyo wanawake pia wawemo ndani, lakini wanaume ndio wawe wengi. So labda kulingana na zile gender rules za parliament na kadhalika, tunatakana tuwe na wanaume lakini na wanawake pia wawemo. So men, women, women, men, women, women, hii haitaki kwa sababu tunataka more men. Nyingine hii kuna women alafu men alafu men, hapa pia wanaume ndo wengi. Nyingine woman, man, woman, wanawake hapo wengi, alafu woman, woman, man, hapo wanawake wengi, na ya mwisho woman, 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 hapo wanawake nao wako wengi. So hizo tatu ndo zilikuwa na wanaume wengi. How can we complete this? Man, man, woman. Tutataka probability ya kupata more men than women. So ya kwanza itakuwa vipi? Man, man, woman. So itakuwa ni man ambayo ni 5 over 11 alafu times man tena ambayo ni 4 over 10 alafu tena times women itakuwa ni 6 over 9. Kwa hivyo hiyo ya kwanza. Haya, plus ya pili iko wapi? Manake or yamaanisha plus. Sawa, hiyo answer itakuwa hivi: probability more men than women, tutaka more men than women, itakuwa probability ya kwanza ni man, man, woman, or probability ya pili ni man, woman, man, or probability ya tatu ni woman lakini followed by man followed by man. Sawa hiyo. Haya, tumalizeni hapa. Ya pili iko wapi? 5 over 11 times akafuatwa na mwanamke. Mwanamke sasa hapo ni 6 over 10 alafu akafuatwa na mwanamume ambaye ni 4 over 9. Haya, bado hii ya mwisho or twaweka plus and twaweka times, ama followed by pia twaweka times. So ya mwisho ni woman, man, man. So itakuwa 6 over 11 times 5 over 10 alafu times 4 over 9. Can we complete that na calculator yote? Utapata answer ngapi? Final answer hapa ukisimplify, ama acha tumalize, 5 over 11 times 4 over 10 times 6 times 6 over 9. Answer ya kwanza utapata 4 over 33. Kwa hivyo hii itakuja 4 over 33 plus hii pia itakuja 4 over 33 na hii pia itakuja 4 over 33 kwa sababu numerator ni zile zile na denominator ni zile zile. Ukiziadd hizi tatu, ama unaweza ukafanya tu 4 over 33 times 3 utapata 4 over 11. So our final answer itakuwa ni 4 over 11. Final answer. KCSE 2017 paper 2. Number 15. The area of a triangle is 24 square units. The triangle is mapped onto image P by the matrix. Unakumbuka paper ya jana 2016 pia tulikutana na hili swali. So the area of a triangle is 24. The triangle is mapped onto the image P by matrix hii hapa. So naweza nikasema nini? Naweza nikasema kwamba the determinant of the matrix of transformation, lakini hii determinant waichukua modulus yake ndio itakuwa equal to the area scale factor. Determinant ni ngapi? Utachukua 6 times 4 ambayo ni 24, kisha minus 5 times 3 ambayo ni 15. So 24 minus 15 nafikiri utapata 9, sio? 24 minus 15 ndio ni 9.
Kisha find the area of the image of P. So sasa tunaweza tukasema nini? Tunaweza tukasema kwamba area scale factor is equals to this determinant, ambayo determinant ni 9. Na area scale factor kawaida tunachukua area of image divide by area of object. Na tulikuwa tushaambiwa the area of a triangle is 24 square units. Kwa hivyo object hapa itakuwa 24. Image over 24 is equals to 9. Yamaanisha times 24 times 24, answer utapata nini? Utapata area of image is equals to 24 times 9, ambayo nafikiri ni 24 times 9 is 216. So 216 square units. Square units, 216 square units. Number 15 here. Very direct, easy question. Mara hii sijui transformation matrices italetwa ya calculations ama ya kuchora. Mwaka jana ilichanganywa kidogo ikaletwa a bit of both. Au mwaka huu unaweza ukaona hata vitu vingine kama vile tulivyowapatia kwenye prediction zetu. Zaidi ni linear programming, longitudes, wewe jipange, lakini haujui paper itakuja vipi. Number 16, raha hiyo, collinear vectors. Given that OA is equals to 3, 4, 7, hii hapa. Kwa hivyo kuna OA, kisha kuna OB na kuna OC, zote starting from an arbitrary origin OA, OB, OC. Kwa hivyo hapa ni O, hapa ni A, hapa ni B na hapa ni C. Alafu tushapawa zote tatu. C origin sasa naweza ifuta jamaa, haina tena kazi. OA ni just vector A. Vector A tumeambiwa ni 3, 4, 7. Vector B ni gani? Vector B ni 4, 3, 9. Na vector C ni 1, 6, 3. Kwa hivyo 1, 6 na 3 maanake ni I, J, I plus 6j plus 3k. Sasa tushapata vector zetu A, B na C kivyake. Ukitaka kushow collinearity utasema nini? Find vector moja kama ni AB and ya pili unaweza ukaweka kwa mfano BC ama ukaweka AC ama CB. Muhimu tu umetumia leta tatu kufind vector mbili. Kwa hivyo AB and BC. Haya, AB utaifanya vipi? OB minus OA. Tumalize kabisa tu hii. Kwa hivyo 4 minus 3 1. 3 minus 4 negative 1 na 9 minus 7 positive 2. Sawa hiyo? And ya pili BC, wapi BC? C minus B. Kwa hivyo 1 minus 4 negative 3. 6 minus 3 ni 3. Alafu 3 minus 9 negative 6. Kisha tutafanya nini? To introduce a constant k. K vector AB should be equal to vector BC. Kwa hivyo k times 1 ni k, k is equals to negative 3. Na ya pili k times negative 1 ni negative k. Nafikiri hapo pia unaona wapi? Unaona hapa kwamba k is equals to negative 3. Imekubali. K times 2 ni 2k, 2k is negative 6, bado k itarudi negative 6. Bado k itarudi negative 3. So naweza nikasema nini? Naweza nikasema kwamba negative 3 ambayo ndo k times AB is equals to vector BC. Therefore, kwa sababu one vector is a multiple of the other, tunaweza tukasema kwamba AB is parallel to BC. And because B is a common point katika vector AB na BC, we can say that, and because B is a common point, it follows that, ama we can say that A, B and C are collinear. Kuna raha kama hii katika kumaliza section 1, ukutane na collinear vectors, alafu imekubali kukupatia constant. Sasa hapa mwisho unamwandikia tu kizungu, lakini hesabu ishakubali. Number 16, hiyo ndo ilikuwa mwisho wa section 1. I hope you enjoyed the paper. Number 16 ilikuja kitu gani? Ilikuja collinear vectors.
Number 15 ilikuja, number 15 ilikuja nini? Transformation matrices. Number 14 ilikuja, number 14 ilikuja probability, very direct question. Number 13 ilikuja standard deviation, statistics 2 hiyo. Number 12 ilikuja amplitude, period na phase angle, trigonometric waves ama trigonometry 3. Number 11 ndo hii ilikuja equation of a circle, tukaja paka tukaichora. Number 10 ilikuja longitudes and latitudes, ilikuja major circle hapo longitude. Number 9 ilikuja locus, geometric construction and loci. Geometric construction and loci, very interesting question. Number 8 ilikuja construction ile ya primary school. Question tamu rahisi, ifanye mwenyewe please, uhakikishe umeielewa. Number 7, surds, hizi ni zile za kutafuna haraka haraka. Formulae unatafuna haraka haraka. Number 6, angle properties of a circle. Angle properties of a circle. Instructions ndo hizo hapo tulipawa, tukacheza nazo tukamaliza. Number 4, logarithms. Very easy question, bora tu uwe unajua hizo laws of indices. Vipi 64 power 5 over 6 ikageuzwa ikabadilika 32. Aya nyingine, number 3. Number 3 ilikuwa ni mixtures. Hii pia ina chance ya kuletwa 10 marks, kwa hivyo isome vizuri. Number 2, area approximations. Approximations and errors, sio area approximation. Area approximation ni topic ya paper 1, ingawa integration part yake inaweza ikaletwa paper 2. So hii ilikuwa ni kitu gani? A tailor intended to subdivide a piece of cloth. Hii ilikuwa ni approximation and errors number 2. Na number 1, quadratic equations, where you have been given the roots, alafu you are supposed to find the equation in the form ax squared plus bx plus c is equals to 0. Quadratic equations yaweza ikaletwa paper 2 tena marks nyingi, kama ni 10 marks, kama ni 13 marks, kama ni 23 marks pamoja na graph. Lakini graph ilikuja last year, mara hii zaidi tunatarajia graph ya trigonometric waves. But you never know, jipange tu, soma graphs aina zote, enjoy your paper. Utatupata kwenye WhatsApp, namba yetu ni ile ile ya kawaida, tunaendelea na paper 2 revision. Namba yetu ya WhatsApp ni 0717 588 568. We are airing this lesson to you from Safina High School, Old Town, Mombasa, Kenya, from the United States of Africa. We wish you all the best. Mungu awabariki. Ahsantum.